Jose kwa sasa yuko tayari kufanya chochote ili mradi tu aweze kumwoa Eliza, lakini kwa upande wa familia yake na familia ya mzee Magesa, wao walikwenda kuchagua kwamba Janet na Jose ndiyo waoane, lakini Jose hatambui chochote kuhusiana na mahusiano yake na Janeti. Hivyo yeye alirudi nyumbani kwa lengo la kumwoa Eliza kwa sababu Sekela dada yake alituma picha ya Eliza. Sasa kuna tukio moja ambalo limetokea na baadaye sasa mama yake anashuhudia, ni tukio la Jose kumkumbatia Eliza. Sasa mama yake anashtushwa na lile tukio na baadaye anakwenda kumwita Jose ili kwenda kumweleza jambo ambalo linaendelea kwa sababu hajapendezwa na tabia ya Jose. Sasa tunatazama mama Sekela anafoka kweli kweli. Mama yake Jose amepaniki kwa kile ambacho anakiona kwa mtoto wake, ni kama vile utovu wa nidhamu, kwa sababu familia ya mzee Magesa ni familia ambayo ina heshima katika kanisa. Sasa tunatazama Jose anakwenda kutenda mambo ambayo hayapendezi. Mama Sekela anakwenda kuzungumza na kumwambia Jose, kwa sasa kitu ambacho umekifanya hakipendezi. Kiukweli nimechukizwa na tabia hiyo. Lakini Jose anakwenda kumwambia mama yake kwamba kitu ambacho nimekifanya, yule ni mchumba wangu, hivyo nimefanya ili tu kwenda kumpa upendo ambao niko nao katika moyoni mwangu, kwa sababu mimi nimefanya ni kama vile salamu tu na wala sijamaanisha chochote na wala sio kwa ubaya. Baadaye sasa mama yake anakwenda kuzungumza na kumwambia kiukweli hili swala halifai hata kidogo, lakini kitu ambacho kipo mpaka sasa nahitaji ni kuulize swali. Je, unahitaji kuoa au unahitaji kuondoka hapa nyumbani? Sasa Jose anakwenda kumwambia mama yake na kusema kwamba kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukisikia kwa sasa ni kuzungumza katika swala hili hapa. Sasa nahitaji kuweka sawa kwa sasa, baada ya kumuona binti, baada ya kumuona mchumba wangu, kiukweli nimependezwa sana na ninahitaji kuoa haraka, hivyo kwa sasa siwezi kuondoka. Sasa nimeona tunda langu ambalo linapendeza kweli kweli. Sasa tunatazama mama Jose anakwenda kumwambia kama unahitaji ndoa iwepo, basi kuna sharti moja tu ambalo unatakiwa kulifata. Sharti la kwanza, ukubali kuombewa na baadaye ubadilike tabia, na sasa utakwenda kupata nafasi ya kumwoa binti wa mzee Magesa. Sasa Jose anakwenda kukubali na kwenda kumwambia mama yake amen kwamba anahitaji kuombewa baada ya kuonana na yule binti, na sasa anakwenda kukubali swala zima la kuombewa. Sasa tunatazama nyakati za kuombewa baada ya kufika kwa mzee Magesa. Familia yote imekaa upande wa Jose na upande wa mwanamke, yeye akiwa anawaza kabisa kwamba mtu sahihi ambaye anatakiwa kumuoa ni Eliza, siyo Janeti. Sasa Janet yeye anamtazama Jose kama vile anamaanisha kwamba anampenda, lakini tunatazama Jose anamuwaza sana Eliza. Sasa tunatazama mzee Magesa anamwambia kwamba kwa sasa tunahitaji tufanye tukio hili na ni tukio muhimu sana, na tukifanikiwa basi unaweza kuendelea na prosesi zote za ndoa, na mimi nawapenda sana. Huyu mzee anaonekana ni mtu mwenye busara sana, na anakwenda kumwambia kwamba kanisa lile liko chini yako na nitakwenda kukuachia kwa sababu huu ni mpango wa muda mrefu, kikubwa tu wewe ubadilike. Sasa tunaona Jose anakubali kuombewa na tunaona maombi yanaendelea, lakini kitu ambacho kipo kabla ya maombi, tunamtazama Jose aliingia kihuni vile vile, huku akiwa amebeba kisu kwenye mkono wake, ni kama vile anaonesha kama vile kuna kashari fulani, lakini baadaye anakwenda kuulizwa na kusema kwamba hiki ni kisu ambacho huwa nakitegemea sana katika mambo yangu, hivyo msichukulie vibaya. Baadaye anakwenda kupiga magoti ili kuombewa na yule mchungaji. Sasa Jose anaombewa kwa lengo la kumwoa Eliza ambaye ndiye anayemwamini yeye kwamba anampenda. Sasa kitu ambacho kipo baada ya maombi, Wanakwenda kutoka nje ili wazazi wazungumze. Nyakati hizo wanazungumza wazazi. Baadaye sasa tunaona Jose akiachwa na Janet. Baadaye Sekela na Eliza wanakwenda kuteta jambo kwa sababu wao wanatambua kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa Eliza anakwenda kumuuliza Sekela, ni kwa nini umekaa kimya? Kwa nini haujamwambia hata mama yako? Kwa sababu mpaka inafikia steji ya maombi bado anaamini kwamba mimi ndiye natakiwa kuolewa naye, lakini ni dada yangu. Hauoni kwamba kwa sasa kuna tatizo? Baadaye Sekela anakwenda kumwambia kwamba nahitaji kwenda kuzungumza naye, lakini sasa tunatazama Eliza anamwambia kwa sasa itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unaweza kuharibu zaidi na zaidi, hivyo tutafute muda wetu tuzungumze naye. Kitu kimoja ambacho kipo mpaka sasa, Jose anaamini kabisa kwamba Eliza ndiye mchumba wake na wala sio Janeti. Sasa kitu ambacho kipo, baada ya maombi kupita, wakarudi wakakaa, na baadaye sasa tunatazama wanamfata Jose maskani kwake, sehemu akiwa anavuta kule. Sasa wao wanaenda Eliza, Sekela hawa kwa lengo la kumpa taarifa kwamba kile ambacho yeye anakifikiria Jose atambue sio kweli, ni kwamba anahitajika kumwoa Janet na wala sio Eliza. Sasa wakati wanafika tunaona kitengo huyu Jose anakwenda kuuliza kuna shida gani, maana anashangaa kwa nini hawa wamefika kule na kwa nini umemleta mchumba wangu huku, huyu mama watoto unamletaje huku? Ni kama vile anashangazwa na kile ambacho anakitazama kwa sababu wameenda maskani sehemu za wavuta bange. Sasa kitu ambacho kipo tunaona Eliza pamoja na Sekela wanaanza kujieleza. Sekela anasema sisi tumekuja huku kuna shida. Kuna shida gani? Basi tunaona Jose akishangaa kwa kile ambacho anatamani kukisikia. Baadaye tunaona Eliza anakwenda kusikiliza yale ambayo anaongea dada na kaka. Sekela anakwenda kumwambia kwamba kwa sasa nahitaji nikwambie uwazi kaka, huyu Eliza siyo yule ambaye unastahili kumwoa. Wewe unahitajika kumwoa Janet. Mimi ndiye nilifanya makosa, nilihitaji kukutumia picha ya Janet, bahati mbaya nikakutumia picha ya Eliza, lakini lengo langu mimi ili uje haraka. Lakini hapo mpaka sasa tambua kabisa mtu ambaye unahitaji kumwoa siyo Eliza, ni Janet. Baadaye tunaona Jose anakwenda kumwambia unasemaje hivyo? Mimi ni mtu mwenye akili timamu, nimekuja hapa kwa lengo la huyu mchumba, halafu unakuja kuniambia kwamba sio huyu. Kiukweli mimi sikuelewi. Achana na picha ambayo nimeiona, mimi nazungumzia yule ambaye nimemuona na pia nimemuelewa ni huyu, kwa sababu ana pigo za Ulaya. Kwanza kabisa ni mwembamba. Mimi sipendi wanawake wanene, hivyo huyu ni taipu yangu, kwa sababu mimi napenda wanawake wenye muonekano wa uembamba kama watu wa Ulaya fulani hivi. Sasa tunatazama Jose anamhitaji Eliza kwa sababu yeye hapendi wanawake wanene. Sasa yeye anasema kabisa mimi sihitaji wanawake wanene, hata kama ungenitumia ile picha kabla hata sijaja nisingekuja. Hivyo sasa nimekuja kwa lengo la kukutana na Eliza. Na wewe kwani unashindwa kutofautisha Janet na Eliza mpaka unanitumia picha ya Eliza? Kiukweli mpaka sasa msimamo wangu ni kumuoa Eliza. Baadaye Eliza naye anakwenda kuchangia na kwenda kumwambia kwamba ni kweli ulihitajika kumuoa dada yangu, hivyo mimi siyo yule ambaye unastahili kumuoa ni Janet. Baadaye anakwenda kumwambia kaa kimya, wewe unapozungumza na mume wako, mimi ni mume wako, au mpaka nikupige ili uone kabisa kwamba yale ambayo uliyaomba yamejibiwa na ujue mimi ndiyo mume wako ambaye uliniomba. Sasa hapa anazidi kusisitiza swala zima la mahusiano. Baadaye sasa tunatazama Eliza anakwenda kumwambia kwamba hata kama ningekuwa ni mimi ndio natakiwa kuolewa na wewe wala nisingekubali, kwa sababu unaongea kibangebange, yani unaongea kwa kile ambacho unakivuta. Sasa tunaona Jose anakuja juu na kumwambia kumbe unatazama kwa macho ya nyama, mimi ndani yangu ni hekalu la Bwana, kwa sababu mimi natumika na Mungu.
Yeye anaonyesha kabisa kwamba anatumika na Mungu. Toka nikiwa mtoto mdogo wa miaka 10 nimetumika na nimeokoa watu wengi sana kutoka kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya na uasherati. Kwa hiyo moja kwa moja mimi hapa nipo katika harakati za kimungu, hivyo mimi ni hekalu la Mungu. Baadaye anakwenda kumwambia hekalu la Mungu wapi? Kwa hiyo moja kwa moja mwamba anakwenda kuzungumza na kusema kwamba hata huko Arusha alikotoka watu wameokoka na wamejenga mpaka makanisa kwa sababu yake yeye, na anakwenda kusisitiza kwamba kitu ambacho kipo ndani yake ni kwamba hata yule ambaye anafanya ubatizo wa maji mengi lazima naye aloe. Hivyo kwa sababu anaokoa watu, hivyo na yeye pia anaonekana katika hali ya kuloa kwa kile ambacho anakiokoa. Naamini kabisa ni kwamba anaweza kuokoa watu wengi kupitia kile ambacho anakifanya. Hivyo unaweza usimuelewe, yeye ameingia direct kwenda kuokoa watu kwa sababu ya matendo ambayo wanayafanya ili tu waweze kutambua kwamba kile ambacho anakifanya ni kibaya. Kwa hiyo mwamba anakwenda kuzungumza kwa hisia, ni kama vile ametobolewa chemchem katika moyo wake ili aonyeshe ukweli wa maisha yake. Aisee, movie inazidi kutembea, movie ni ya moto kinoma. Hii ni No Time aisee. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata movie zote. Karibu sana na asante.